Kwanza nikuulize, unaweza kumpenda mtu unayejua kabisa ukiwa karibu naye unakufa? Nipe jibu kwenye comment. Afu tuendelee. Huyu mrembo anaitwa Mijong. Amekuwa ni mtu wa kusababisha majanga mengi sana shuleni. Yaani ikitokea upo karibu naye au amekufahamu tu jina, kama wewe ni wa kiume lazima ufe au upate hata kuvunjika mguu. Lakini yeye haelewi kwa nini inatokea hivyo. Ila cha kufanya ni usiwe karibu naye kama wewe ni wa kiume. Baya zaidi huwaga anapendwa na wanaume kinoma. Kabla hatujafika mbali, naomba usisahau kusubscribe na uniambie kwenye comment unaangalia ukiwa wapi. Na leo yuko na mzee wake hapa, ni siku yake ya birthday. Na siku ya birthday ndio tarehe moja ambayo mama yake alifariki. Baba yake ni huyu hapa, anampatia fedha akiamini anaweza kutengeneza marafiki, maana huwaga amekaa kipweke kweli. Mijong alimdanganya baba yake na marafiki, lakini tunakuja huku shuleni linakuja tangazo kwamba wanaume wote wamepewa sumu katika chakula na waliobaki wote ni wa kike. Sasa kila mmoja anamlaumu Mijong kwamba pengine yeye ndiye amesababisha. Baada ya darasani hapa mvua inanyesha, inatakiwa afike nyumbani, lakini kuna kijana mmoja akaja kumfunika na mwamvuli. Baada ya kufika, yule mchizi akaanza kumwambia Mijong amekuwa akimpenda muda mrefu sana, na hapa hili ni bonge la kosa, yani huyu tunaenda kumkosa hivi karibuni. Na mara basi linapita kidogo limgonge, akalikwepa. Na Mijong hapa akakumbuka kwamba lolote hapa linaenda kutokea kwa huyu kijana aliyeniambia ananipenda. Sasa mchizi kabla ya kujibiwa ikabidi aondoke kwa spidi kweli yani, lakini anafika mbele zinatokea radi kali ambazo zinakuja kumpiga yule kijana, naye akapoteza maisha. Basi shule nzima ilifanya mazishi ya yule kijana. Mijong alijisikia vibaya sana, na ukweli ni kwamba Mijong huwa hafurahishwi kabisa na hii hali na huwa anajilaumu sana kama kitu kikitokea tatizo na yeye yupo. Basi hapa majonzi aliyokuwa nayo kijana mmoja huyu anaitwa Dongjong. Dongjong alimuona Mijong na akamuona kabisa kwamba ana maumivu makali sana moyoni. Na kama kawaida shuleni hapa maneno yalianza kusambaa kwamba ajali zote zinasababishwa na Mijong, kitu ambacho kinamfanya Mijong aonekane yeye ni mchawi kinoma. Basi walipanga kuanza kumuita mchawi, lakini Dongjong ni mwanafunzi pekee ambaye anamkingia kifua Mijong. Anawaambia wenzie kwamba sio kweli, kama hamjathibitisha hampaswi kumuita mchawi, pengine ni matukio tu yanatokea na wala yeye sio sababu. Basi na leo ni siku ambayo shule inapata safari, wanafunzi wote wanajumuika kuingia kwenye hii safari, lakini Mijong anakaa peke yake kujitenga na wengi kwa kuwa anajua anaweza kusababisha madhara. Sasa Dongjong ndiye mpiga picha hapa, anamuona inabidi ampige picha, na muda fulani ambao ni wa chakula, kuna dogo mmoja hapa anampatia Mijong juice. Dogo akahitaji kuongea, alichokifanya Mijong ikabidi aondoke haraka kabla dogo hajaongea, kwani anaweza kupata madhara. Lakini baada ya muda kidogo tunamuona tayari huyu dogo amepata ajali na mguu wake umevunjika vibaya mno, na Dongjong akamuona Mijong akiwa amesimama anaangalia ile tukio kwa uoga sana. Na siku inayofuata darasani hapa kila mmoja anamkimbia Mijong, hataki kabisa ukaribu wake. Sasa Mijong amekuwa akikaa peke yake, lakini Dongjong anamuona na anatamani kabisa angekuwa karibu naye, lakini pale alipokaa kuna jua kali kinoma, na amekuwa mara kadhaa akikaa peke yake pale. Kwa kuwa Dongjong mama yake anatengenezaga miamvuli, ilibidi afanye mpango wa kupatengenezea pale mwamvuli. Basi akamtengenezea na Mijong akawa anafurahi katika kile kivuli bila kujua nani amekitengeneza. Basi Dongjong akimuona pale Mijong amekaa, huaga anafurahi kinoma. Ukweli ni kwamba Dongjong huaga anampenda sana Mijong, ila hawezi kumsogelea kwa zile tetesi ambazo anazisikia, haziamini, ila anajitahidi kwenda taratibu. Na sasa wanaume shuleni hapa wanaamua kuwa wanamkwepa sana Mijong, na Mijong amekuwa akilelewa na baba yake peke yake. Basi baba yake amempenda sana, lakini Mijong amekuwa akimficha hali anayopitia shuleni baba yake. Baba wa Mijong hali yake ya maisha ni ngumu sana, anatamani angempeleka Mijong kwenye shule bora, lakini ni kwamba haiwezekani. Basi Mijong anajaribu kuongea na baba yake na kumwambia kwamba wala hata asijali, yeye ataendelea na shule ile ile. Basi maisha ya kipekee yanaendelea hapa shuleni, na leo kuna huyu jamaa anamfuata na kwenda kumwambia samahani kwa jinsi ambavyo amekuwa akimuongea. Sasa anamfuata na kumwambia kwamba ukweli ni kwamba ajali zinatokea tu, haijalishi ni kwa mtu gani, naomba unisamehe kwa yote ambayo niliweza kuongea. Sasa wakati wanaendelea kuongea, kuna watoto wa kike hawa wanakuja kuwaona. Mijong akaamua kuondoka, lakini mchizi aling'ang'ana na kumfuata tena na kumwambia kwamba kwanza anampenda sana. Sasa baada ya muda kidogo, Mijong anaona kama kuna sehemu hivi umeme una hitilafu. Kabla ya kumkataza jamaa, anaingia kwenye ule umeme unampiga shoti kinoma. Basi maisha yake ndio yanaishia hapo. Basi hapa kila mtu anaanza kuamini kwamba kweli huyu ni mchawi. Wakati wa mazishi wa yule jamaa, Mijong huyu hapa anasikitika kinoma. Mtu pekee ambaye anahisi maumivu kwake ni Dongjong, anamtazama na kumsikitikia kinoma. Inafikia hatua mpaka alipokuwa anakaa pameandikwa majina ya kumkashifu sana Mijong kwamba yeye ni mchawi, na wakati anataka kuondoka anageuka na kukutana na Dongjong akiwa anamtazama. Sasa Mijong aliamua kuacha shule kabisa. Baba yake alimaindi kinoma bila kujua tatizo ni nini, wala hakuweza kumjibu baba yake na kujifunika shuka na kubaki analia tu ndani ya shuka. Na baba wa Mijong ilibidi afunge safari na kwenda shuleni kumuuliza mmoja wa mwanafunzi ambaye anasoma na Mijong. Basi huyu akamuelezea kila kitu kinachoendelea pale shuleni juu ya Mijong, na hapa baba wa Mijong ndio kuelewa maumivu anayoyapitia Mijong. Na hapa kabla ya kuondoka anamkuta Dongjong akiwa anafuta yale maneno ambayo yalikuwa yanamkashifu sana Mijong katika kiti ambacho amekuwa akikaa. Basi baba alijaribu kumuuliza kwa nini anafanya vile. Dongjong akamjibu kwamba yeye anaamini Mijong sio mchawi kabisa, na siku moja nitaweza kuaminisha watu kwamba Mijong sio mchawi. Basi baba alisikitika kinoma na kuona upendo.
Ndani yake Dongjong. Na huku Mijong alikuwa anashinda ndani tu peke yake. Baba yake anamkumbusha asisahau kabisa kula. Sasa inafikia hatua ya kwamba zile rumors, maneno kibao yanafika mpaka kijijini pale kumuonyesha kwamba Mr. Park ambaye ni baba yake Mijong anamfuga mtoto ambaye ni mchawi. Sasa inafikia hatua baba yake Mijong anapata hasira sana kwa kila mtu pale kijijini ambaye anatangaza mtoto wake ni mchawi. Basi anawadunda kishenzi pale kijijini na kuwafokea kwamba mtu yoyote ambaye atamtangazia mwanae kwamba ni mchawi basi ataingia kwenye matatizo na yeye. Sasa Mijong rafiki zake wanabaki wanakuwa paka na kumwomba baba yake au ananunua chakula anawarisha, kiasi kwamba anaona paka wanathamani sana kuliko binadamu. Na hapa ilibidi baba yake Mijong aende kwenye duka la mama yake Dongjong kununua chakula cha paka. Basi akapewa pale, japo mama yake Dongjong anataka kumpa chakula bure, ila baba yake Mijong alikataa na kuweka pesa mezani. Basi anafikisha chakula huko, na hii ni mara ya kwanza tunamuona Mijong basi hataki smile. Basi na hapa ni siku ya graduation, ikiwa watu wamemaliza hapa, na Dongjong ni siku yake ya sherehe, kwani amemaliza na yeye pia shule. Ikiwa Mijong yeye hajabahatika kumaliza, basi hii inamfanya Dongjong asiweze kuwa na furaha kabisa hapa, na moja kwa moja ikabidi aende kwao Mijong. Basi akawa anapeleka ua fulani ambalo amemnunulia Mijong. Wakati anataka kuliweka, mlango unafunguliwa. Basi aliogopa na akakimbia kinoma, na Mijong aliokota kitabu ambacho anaangalia, anakutana na picha zake Dongjong nyingi sana, lakini akaona na picha yake fulani ambayo imewekwa pale kwa juu, ikiwa chini kuna picha ya group. Basi hii alifurahia na kuona kwamba Dongjong anampenda sana. Leo Mijong aliamua kuungana na baba ili kuweza kuvuna viazi. Sasa wakati wanaendelea kuvuna, mara ghafla nyoka anamng'ata Mijong. Baba yake anamuona na anapaniki kinoma. Mijong anapoteza fahamu kabisa, lakini anakuja kushtuka, anakuta baba yake ndiye aliyelala yuko hoi kinoma, na anakuja kugundua kwamba ile sumu yote ya nyoka yule baba yake imebidi ainyonye, na hivyo yeye ndiye anakuwa hoi. Basi Mijong alipiga kelele ili apate msaada, lakini baba yake akamwambia kwamba usiite watu kwa sababu nitakapokufa na watu wamekuona watakulaumu kwamba wewe ndio umeniua. Lakini watu walikuja spidi baada ya kusikia lile fujo. Basi na hii inakuwa ni skendo nzito sana kwa Mijong. Kila mtu alimuona ni mchawi mpaka amemuua baba yake. Na sasa inafikia hatua kwamba Mijong anafukuzwa katika kijiji, na kibaya zaidi Dongjong hakuweza kujua kabisa kama Mijong amefukuzwa katika kijiji. Sasa akiwa katika hii shule yake mpya, kuna mchizi mwingine ambaye anaitwa Kim. Anaona kabisa ana tabia za kujitenga kama zile zile za Mijong. Basi anajaribu kutengeneza urafiki kati yake, anajaribu kuenda kumsalimia, lakini mchizi anamkataa, na mchizi hakuweza kukata tamaa kabisa. Dongjong alimpatia kama chakula fulani hivi ili aweze kupata muda naye wa kukaa naye na kuwa marafiki. Basi ni kwamba kila mtu anamsema tena huyu mshikaji kama ambavyo alikuwa anasemwa Mijong. Sasa mchizi wakati anamkataa Dongjong, Dongjong akamwambia kwamba huyu mchizi anamkumbusha maisha ya dada fulani ambaye alisoma naye. Basi ndiyo mchizi akakubali kuongea na Dongjong, na hapa walipata chakula cha pamoja leo. Huyu mchizi anaitwa Kim. Basi na hapa ni siku ya likizo. Dongjong aliamua kurudi nyumbani. Anajaribu kupitia picha mbalimbali ambazo ni za shuleni kwao na kumuona Mijong, lakini mama yake alianza kumjuza kuhusiana na maneno ambayo yalikuwa yanaendelea pale kijijini kuhusu Mijong mpaka kufukuzwa katika kijiji. Basi alimuhadisia yote mpaka kwamba Mijong ndiye aliyemuua baba yake, na ikiwa kwamba kuna mchizi mwingine ambaye alikuja kumpa pole Mijong, lakini wakati anaondoka naye akafariki katika njia, kitu ambacho kilipelekea Mijong kufukuzwa katika kile kijiji. Nia ya mama yake Dongjong ni kumuondoa mwanae katika fikra za kumwaza Mijong ili tu asije akapata madhara. Na hapa Dongjong hakuweza kumuelewa kabisa mama yake. Wakati mama yake anaendelea kuongea, na leo ndio siku ya kwanza kabisa Dongjong anamfokea mama yake. Mama yake alishtuka sana kuona kwamba Dongjong anamkingia kifua Mijong. Dongjong hakuweza kumkubali mama yake na kutaka kwenda kumuona Mijong katika nyumba yake. Basi mama yake anabidi kumjuza kwamba ilitokeaje mpaka Mijong kwenda kufukuzwa. Na hapa tunaonyeshwa wanakijiji wakinyosha mikono ili kumuondoa Mijong katika kile kijiji. Na sasa Dongjong alijisikia vibaya sana na kukaa chini akiwaza kwamba tayari ameshindwa kumlinda Mijong, kwani ndio nia yake kuwaonyesha watu kwamba Mijong sio mchawi. Na huku chuoni ni kwamba Mijong aliamua kuchukua somo la utafiti ili aweze kufuatilia jinsi ambavyo Mijong watu huwa wanapotea karibu yake. Na katika kufanya utafiti wake aliandika ripoti ambayo profesa wa chuo chake anaikataa, na profesa ilibidi amshauri kitu cha kufanya ili aweze kukamilisha ripoti yake, kwani tayari Dongjong alikuwa ameshatoa mwafaka kwamba Mijong sio mchawi. Basi Dongjong akafata ushauri wa profesa na kuanza kufanyia kazi. Basi na hapa anaanza kukumbuka matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea pale shuleni na kuconclude kwamba katika hayo matukio yote Mijong alikuwepo karibu. Sasa nini chanzo na kwa nini itokee hivi karibu na Mijong? Ndio swali kubwa ambalo anatakiwa alifanyia utafiti, na ni muda sasa umekwenda. Hawa jamaa walimaliza shule, na ikiwa Dongjong amekuwa mtafiti wa masuala ya data, lakini pia rafiki yake yule ambaye tulikuwa tunamuona mwenye sifa kama za Mijong, yeye amekuwa askari mpelelezi. Sasa huyu mwamba Mijong huaga na akili kinoma na amepata kazi ya kasino, na uwezo wake ni mkubwa sana mpaka anaweza akamwangalia mtu na kujua umri wake na ni mara ngapi ameingia katika ile kasino. Na hapa wakati anatoka katika shughuli zake anakuta gari lake limeharibika kinoma. Basi anampigia rafiki yake ambaye ni Kim kwamba ni askari mpelelezi ili afuatilie kesi ya gari lake kuharibiwa. Basi mzee Kim anamwambia kwamba ana kazi nyingi sana za kufanya, hivyo wachekiane kesho. Basi mchizi usiku huu akiwa amepanda gari anamsikia mchizi mmoja ambaye amelewa akiwa anamtongoza demu, lakini yule demu kavaa kofia na anakuja kugeuka hapa anaona sura ni kama Mijong, na hapa anapigwa na butwaa kwa kushtuka. Basi ilibidi amfuatilie baada ya kushuka kwenye gari. Na Dongjong amefika katika mtaa Mijong, anamuona Mijong akiwa analisha paka hapa kama kawaida yake, kwani rafiki zake ilibidi wawe paka, kwani hawezi akakaa karibu na binadamu, anaweza kasababisha matatizo makali. Basi na sasa anaishi maisha ya upweke kinoma yani. Basi Dongjong alijaribu kumfuatilia mpaka kujua anaishi wapi. Basi baada ya kurudi nyumbani ilibidi aanze kufuatilia video katika mitandao ya kijamii yule jamaa ambaye alikuwa anamtongoza Mijong, na kugundua kwamba yule baada ya muda alipata tatizo kubwa sana lilompelekea mpaka anakufa. Na leo Dongjong anapokea simu kutoka kwa mama yake kwamba yeye anaumwa vibaya mno na tayari ashapelekwa hospitali. Na sasa tunamuona shida ya mama yake ni anaumwa kansa. Dongjong leo hii alienda kumuona mama yake. Basi walikaa na kupiga stori nyingi sana, na Mijong alianza kumwahidi mama yake kwamba anatafuta pesa ili siku amzungushe kokote mama yake anapotaka kwenda duniani. Basi mama yake alikubali tu, lakini akiwa anajua siku zake zimekaribia kuisha. Yeye alichokiomba ni kwamba pindi atakapofariki basi jeneza lake lipambwe kwa maua mengi mazuri. Mijong hakuweza kumuelewa mama yake, na leo anakutana na mzee mmoja ambaye anampa siri ya mama yake kwamba aliweza kumnunulia Mijong nyumba ya kuweza kuishi. Sasa anakuja huko hospitali kumfurahia mama yake sana na kumshukuru kuweza kumsaidia Mijong bila kujua nini kilikuwa kinaendelea. Basi na hapa mama yake anaanza kumuomba samahani sana Dongjong, kwani yeye ndiyo chanzo mpaka Mijong kufukuzwa. Yeye aliitisha kikao cha wanakijiji ili waweze kumfukuza, na hapa tunamuona Mijong akiomba samahani sana, lakini na akaahidi kwamba ataondoka katika kile kijiji, na mama yake Dongjong ndiye alikuwa kipaumbele cha kumfukuza Mijong. Na sasa mama yake Dongjong anajutia kwa uamuzi ule aliofanya kuwashawishi wanakijiji kumfukuza Mijong, lakini siku ile ambayo anafukuzwa ndio siku ambayo aliamua kumnunulia nyumba Mijong, kwani hana sehemu yoyote ya kukaa. Na sababu iliyomfanya mpaka agundue kwamba Mijong alikuwa hana hatia yoyote ni baada ya kuona karatasi ambazo zilikuwa ni za utafiti wa Dongjong juu ya matukio yote yanayoendana na Mijong. Basi aliziona zile karatasi na kugundua kwamba Mijong hana shida yoyote na wala sio mchawi, na ndiyo chanzo cha yeye kuja kuomba msamaha kwa mwanae, na pengine amemtafuta sana Mijong ila ameshindwa, na anamuomba mwanae ampe ahadi ya kwenda kumwombea msamaha kwa Mijong. Basi hii ilimuumiza sana Dongjong, na hii leo mama yake Dongjong alifariki na leo ni mazishi yake. Basi kama ambavyo mama yake aliomba jeneza lake lipambwe, basi na ilikuwa hivyo. Basi kazi inayofuata ni kwa Dongjong kumpata Mijong ili aweze kumwombea msamaha mama yake, kwani mama yake alikufa ameshindwa kuja kumwomba Mijong msamaha na tayari alishamuagiza Dongjong. Tunamuona huku Mijong yeye anaishi kwenye chumba kimoja ambacho anakaa peke yake, na rafiki yake aliwahi kumtafutia kazi ya kuwa anatafsiri na siku zote amekuwa akifanya kwa wakati. Basi na huku Dongjong tunamuona anaacha kazi yake ambayo ilikuwa inampatia fedha nyingi sana, na sasa anachagua kuanza kufanya kazi ya kumtafuta Mijong. Na siku hii anatafuta nyumba ambayo anaweza akapanga ikiwa ni jirani na anapoishi Mijong, wala hakujali nini kitatokea huko mbele. Yeye yupo tayari kuonyesha dunia kwamba Mijong wala sio mchawi. Basi na yule rafiki yake huyu tunamuona akiwa na mtu ambaye amemtoa kwenye majanga na huyu ni wa kike. Basi akampatia saa ambayo kwamba akipata majanga yenyewe itakuwa inampa alamu huku. Sasa ukumbuke na Kimu ana shida ile ile kama ambayo anayo Mijong, kwamba akiwa karibu sana na mtoto wa kike, yule mtoto wa kike lazima tu apoteze maisha. Baada ya kumalizana na ile kesi ya yule dada, anaondoka, anakuja kukutana na Dongjong hapa. Sasa mara ghafla ile saa yake ikapiga alarm, kuja kurudi huku tayari yule mwanamke ambaye alikuwa naye alishapata ajali na tayari kashavuja damu nyingi sana. Kim alijilaumu kutomlinda bila kujua chanzo ni kuwa karibu na yeye Kim. Na leo Dongjong alichoamua ni kwenda katika rafiki zake ambao wamesoma nao na kuwakusanya wote wakae pamoja wajadili swala la Mijong. Na bado hapa anaendelea na utafiti wake. Leo anakutana na chifu wa kijiji. Chifu anamshauri kwamba nyumba aliyoacha mama yake yeye angeiuza tu, kwa sababu nyumba zote jirani ambazo alikuwa anaishi zote zimeshauzwa na sasa pamekuwa mjini kweli yani. Alichokiuliza Dongjong ni kuuliza kama kuna tatizo lolote ambalo tayari limeshatokea, lakini chifu alijibu kwamba toka Mijong aondoke hakuna matatizo mengine yote ambayo alikuwa anatokea isipokuwa tu mmoja ambaye ni mtoto wake aling'atwa na mbwa mwenye kichaa. Basi usiku huu ni kwamba alimfuata yule ambaye aling'atwa na mbwa na ampe maelekezo ilikuwaje. Na hii ni ile ile story ambayo mama yake kabla ya kufariki alimuhadisia Dongjong kwamba kipindi baba yake amefariki kuna huyu kijana alienda kumpa pole Mijong na kumpelekea kama vijizawadi fulani hivi ili kumpa pole, lakini kama baada ya dakika 10 hivi kabla ya kutoka alianza kusikia mbwa anabweka na yule mbwa alimkimbiza na kumng'ata. Basi hapa Dongjong ndio akanoti kitu kuhusu muda aliokaa yule kijana, na usiku huu alikutana na wale rafiki zake. Basi akatoa vitabu ambavyo Mijong amevifanyia kazi kwenye kuvitafsiri. Kila mmoja alishangaa, lakini bado akaendelea kumuita mchawi. Basi ilibidi awaelezee rafiki zake kwamba yeye ameshakutana na Mijong hivi karibuni, lakini anaonekana mazingira Yale yanamtesa kinoma, basi wote walianza kumuonea huruma. Basi alijaribu kuwaomba mwenye data yoyote kwa kila anachojua kuhusiana na ajali zilizokuwa zinatokea kwa Mijong basi ampeleke. Na sasa huyu rafiki yake mmoja, yeye ni mwalimu katika shule ambayo walikuwa wanasoma, basi akampeleka library ili aweze kuchukua baadhi ya data. Sasa katika utafiti wake ilibidi awatafute moja kati ya watu ambao walikuwa wanapata ajali kwa kumsogelea Mijong, na kila mmoja alivyoelezea ilikuwa inaonyesha kwamba hawa wote walikuwa wanampenda, lakini pia walikuwa wanakaa naye kwa dakika 10 na ikiwa wako umbali mfupi sana na yeye, na anagundua kwamba ajali zote zilikuwa zinatokea ikiwa umbali wao ni zaidi ya mita 10. Na leo akaamua kupima umbali kutoka kwenye dirisha lake mpaka sehemu ambayo anaishi Mijong, bila Mijong kufahamu kwamba kuna mtu anamfuatilia na yuko jirani. Na mara ghafla tepu inashindwa kufanya kazi ikiwa Mijong yuko anafungua dirisha, ilibidi aivute kwa haraka sana. Na Mijong sasa ametoka nje akiwa anasogelea ukuta ambao tayari unakuwa karibu na dirisha zaidi la mchizi Dongjong. Sasa wakati anamwangalia huku tepu ikaanza kucheza kweli yani, na ile tape measure ikamlukia Dongjong ikamchana, na hapa kuja kugundua kwamba umbali unatakiwa uwe umbali mrefu sana ili usiweze kupata madhara kutoka kwa Mijong. Sasa hapa Dongjong anaamua awe nafuatilia yeye mwenyewe, kama atapata madhara yeye yuko tayari. Alikuja kugundua kwamba kuna mchizi ambaye huwaga anampelekea vitu kutoka supermarket, yani anamfanyia delivery. Huyu mchizi kumbuka hamfahamiki jina lake wala huwaga hakai muda mrefu sana pale. Na leo Dongjong alipata kazi katika ile supermarket, basi akaanza yeye kuwa anapeleka vitu kama mtu wa delivery, huku ukiwa anafanya uchunguzi wake. Basi siku ya kwanza hapa anakuja kumletea Mijong vitu alivyoviagiza, anagonga alarm na kuanzisha stopwatch ili aangalie dakika pale ambazo anakaa. Basi hapa alikuwa anaogopa kinoma, lakini alikuwa anajua tayari ameshaweka muda na akawa anauangalia. Sasa wakati anaondoka anakuja kuangalia tayari ana dakika 8, na hii ikamfanya siku ya kwanza hii asipate madhara yoyote. Sasa na hii siku nyingine Dongjong akaamua kukaa zaidi ya dakika 10. Wakati anatoka tu akajikuta anaanguka kwenye panda ngazi, hapo aliumia mguu. Basi alivyofika nyumbani akaconfirm kwamba kukaa zaidi ya dakika 10 na Mijong basi ni tatizo kinoma. Sasa kitu kingine ambacho alikuwa anajaribu kukiangalia ni kwamba kama kuna mipaka ya kuzungumza naye. Leo alifanya tena delivery, wakati huo tayari mkono alishaumia. Amefika hapa walizungumza sana. Wakati anataka kuondoka Mijong alimuuliza, je, uliumia hapo wakati unatoka hapa? Mchizi ikabidi adanganye na Mijong akatabasamu. Hii inaonyesha kwamba Mijong tayari ameshaanza kumpenda mchizi. Sasa kumbuka tayari huyu jamaa ashaongea naye sana Mijong, pengine inaweza likawa tatizo, anataka approve. Sasa wakati ametoka tu ajali nyingine ikatokea hapa. Basi na hapa akagundua kwamba kukaa na kuongea sana maneno mengi na Mijong nalo ni tatizo. Sasa huyu ni rafiki yake Dongjong alienda kumtembelea Dongjong hospitali, akajaribu kumsihi aachane na haya mambo kwani ataenda kumpotezea muda na ataumia sana. Lakini Dongjong yeye ameahidi kwamba mpaka agundue kitu ambacho kitamuondoa Mijong katika hii hali ili aweze kuishi kama binadamu wengine tu. Basi tukumbuke kwamba Dongjong anampenda sana Mijong kiasi kwamba yuko tayari kufanya lolote ili Mijong aje kuishi vizuri. Sasa leo waga anajua kwamba Mijong waga anasafiri wakati gani na anaelekea wapi. Basi wakati Mijong anaingia katika ile basi na yeye Dongjong tayari ameshaingia, lakini alikaa naye umbali zaidi ya mita 10. Basi Dongjong alifurahi kusafiri pamoja na Mijong. Baada ya muda kwenda, sasa hapa Dongjong akamwachia siti mzee mmoja hivi, kitu kilichosababisha wasogeleane na umbali upungue. Sasa baada ya muda kukatokea foleni nzito sana, na Dongjong akaangalia hapa muda wake, na mara ghafla radi zikawa kali sana, lakini pia hali ikawa inabadilika. Basi Dongjong baada ya kuona kuna tatizo hapa na ni sababu ya yeye, ilibidi achomoke kwenye ile dirisha la gari ili atoke nje ya gari. Sasa amefika chini huku Mijong akamuona na kumuita jina lake Dongjong. Dongjong kusikia ameitwa jina lake aliona ndo basi kuisha. Alichokifanya ni kuruka ndani ya maji. Uzuri wa hapa basi mchizi aliokolewa na ambulance, na Mijong alitazama na akamkumbuka mchizi, akasema huyu atakuwa alifanya hivi kwa sababu yangu. Basi Mijong alianza kumfuatilia katika mitandao ya kijamii kama huyu jamaa alipona, na baada ya kujua kwamba alipona basi moyo wake ulifurahi. Mijong sasa amegundua kwamba huyu mchizi ameshampenda, lakini pia na yeye ameanza kutokea kumpenda huyu mchizi, ila hawezi kufanya chochote kwa sababu akiwa karibu yake tu anahofia atapoteza maisha. Sasa hapa mchizi akakubali yote yatokee, na anachokifanya hapa ni kumfanya Mijong ampende. Amekubali yote, hili ndio la mwisho ambalo analifanya. Mijong akimpenda basi anaweza akajua kwamba je, atakufa au hatokufa. Leo alifunga safari na kwenda kubisha hodi kama ni mtu wa delivery. Mijong anakuja kufungua, basi mchizi alianza kumuelezea yote ambayo walikuwa anayafanya huko nyuma ili kumfuatilia Mijong. Sasa Mijong kumuelewa Dongjong anakuelekea ni kwamba anaweza akamwambia kwamba anampenda na itakuwa ni tatizo sana kwake. Ikabidi amkataze siseme lolote, lakini mchizi Dongjong akasema yeye amechagua kusema na alipanga kusema muda mwingi sana, lakini hakuwa anapata nafasi. Kwa hivyo sasa yuko tayari kwa lolote lile litokee. Basi na mchizi akaweka kizawadi hapo, na tayari alishavunja ratibu zote ambazo tayari alikuwa ameshazitafiti. Kwa hivyo basi limetoka pale akiwa anaangalia, yuko makini sana ili chochote kisitokee. Na mara ghafla gari likatokea hapa kama linataka kumgonga, na huku Mijong akafungua ile zawadi, anakutana na flash. Ile flash Kuja kuangalia ni video ambazo zilikuwa zinamuonyesha kipindi Dongjong ameenda katika nyumba ya zamani ya kwao Mijong, lakini pia kukawa na video za watu wengi wakimuomba samahani sana Mijong, ikiwa na mama yake. Pia kuna video yake ikiwa namuomba samahani Mijong amsamehe. Basi Mijong alijisikia vibaya sana na kuwasamehe wote ambao walimfanyia yale. Basi na sisi hatujui kama ile gari lilimgonga Dongjong, na huku wakaanza kumtafuta rafiki yake yule wa kike, akaenda kumwambia Kim kwamba hamuoni Dongjong. Basi walianza kumtafuta mpaka anapoishi, na Kim alikuta vitabu vingi sana ambavyo vinaelezea tatizo lake. Basi hapa Kim alikuja akaambiwa mwishoni kwamba ili tatizo lake liondoke anatakiwa ampende mtu. Ndicho alichokigundua Dongjong kwamba mtu wa aina hii akimpenda mtu basi matatizo yale waga yanaisha kabisa, na huu ndio ukweli. Mijong hajawahi kabisa kumpenda mtu, yeye tu amekuwa akipendwa na wote ambao walikuwa akimpenda yeye hawapendi, basi wanapata matatizo. Na Kim vile vile hajawahi kumpenda mtu yoyote. Sasa hapa tunamuona Mijong katika eneo hili hapa Austria, ambapo amekuwa akipapenda sana, na mara tunamuona Dongjong naye anakuja hapa alipokaa Mijong na kukaa naye, basi akaanza kuongea naye. Sasa hapa walikaa muda mrefu na mchizi Dongjong akamwambia Mijong, ninakupenda. Mara ghafla radi zikaanza kuchapa mzee. Mchizi hakupoteza muda akataka kuinuka ili athibitishe na kuconclude kile chote alichokiandika. Wakati hali inaendelea kubadilika, Mijong ikabidi amuite, akamsimamisha. Basi mrembo akamjibu na kupenda pia, na mara ghafla hali ikabadilika ikawa safi kabisa. Na hapa Dongjong tayari amepata ushindi na ushahidi kuwa Mijong akimpenda mtu hawezi kapata madhara yoyote yale. Na picha yetu ndio imeishia hapo, huku naye Kimu tayari ameshagundua tatizo lake. Ulikuwa na mimi Buda Aid, usisahau kusubscribe.